Nimewasomea Zaburi ya 109 inayosema, Bwana mimi ni mnyonge, lakini wewe una nguvu, utanilinda, utanitetea, na walionionea wewe utashughulika nao. Kwa hiyo mimi nikiulizwa, wewe bana unasemaje, nawaambia Zaburi ya 100 ambayo inasema siku zake na ziwe chache, usimamizi wake na atwae mtu mwingine, wanaye na wawe yatima, na mkewe awe mjane, kwa wale ambao wamemuonea mnyonge huyu. Kwa hiyo ukienda kusoma Zaburi hiyo, yoyote anayekuonea wewe mshtaki kwa Mungu kwa Zaburi ya 119. Kwa hiyo mimi ninawashukuruni sana, asanteni sana, na kikubwa mno tutaendelea kushirikiana na wananchi wa Sengerema katika sekta mbalimbali kiwemo sekta ya elimu, na tuendelee kushirikiana na wenzetu wa mgodi. Na sisi ni viongozi, lazima tuwe wavumilivu, wastahamilivu, na wakati mwingine ni lazima tuwaachie mambo mengine yapite. Huna haja ya kushindana nayo, kwa sababu Mungu ni mwema na Mungu ndio muweza, na yoyote ambaye Mwenyezi Mungu anamuinua hakuna binadamu anayeweza kumdhalilisha, na aliyeinuliwa na Mungu hawezi kudhalilishwa na binadamu, na atakayedhalilishwa na Mwenyezi Mungu hawezi kuinuliwa na binadamu. Kwa hiyo ninaamini katika utukufu na uwezo wa Mwenyezi Mungu. Yeye ndiyo mwenye kila kitu ndani ya dunia hii, na yeye ndiyo anayetumiliki, anayetuongoza, na ukimtegemea yeye hutopungukiwa na kitu chochote. Baada ya maelezo yangu, ninaomba sasa, niko tayari kukabidhi madawati. Maana yake mchango huu unaenda kuwaondoa wanafunzi zaidi ya 3,000 ambao pengine wangebanana, lakini sasa wanaenda kuwa huru, wanaenda kukaa kwenye madawati haya kutoka kwa wadau wetu wa Sota Mining. Kwa hivyo Sota Mining mmefanya jambo zuri, mmefanya jambo jema, na hii pia ni kama sadaka. Unajua sadaka sio lazima itolewe na mtu tu, hata kampuni au taasisi wanaweza kutoa sadaka. Na unapofanya hivyo inarahisisha shughuli zenu za kampuni yenu, na hata Mungu anajalia kazi mnaoifanya kwa mikono yenu iweze kutoa matunda na matokeo mazuri.
Kwa upande wake, Habiba Saidi, afisa mahusiano Sota Mining Corporation, amesema mgodi huo unafanya shughuli zake wilayani Sengerema eneo la Sota na umetoa madawati 1291 ya wanafunzi, meza 14 na viti 8 vya walimu, na kwamba vimegharimu fedha shilingi milioni 93,820,000.
Tunakabidhi jumla ya madawati 1131 yenye uwezo wa kubeba wanafunzi watatu kwa dawati moja. Pia tunakabidhi jumla ya madawati 1160 kwa maana ya meza na kiti vyenye uwezo wa kubeba mwanafunzi mmoja kwa kila meza na kiti kimoja, pamoja na viti 8 na meza 14 kwa ajili ya walimu. Dawati 1131 kwa maana zile zenye uwezo wa kubeba wanafunzi watatu zimegharimu jumla ya shilingi milioni 79,170,000. Viti 8 na meza 14 pamoja na viti na meza 160 vimegharimu jumla ya shilingi milioni 14,650,000. Jumla kuu ya gharama ni milioni 93,820,000.
Kwa upande wao, Catherine Hussein, mwanafunzi mwenye mahitaji maalum, Esther Mabamba, mwalimu wa taaluma Tabaruka shule ya msingi, na Alex Masonga, meneja mahusiano Sota Mining, walikuwa na haya ya kuzungumza.
Imeepusha, yani tumeepuka kwa wanafunzi wanavyokaa chini na kuchafua nani nguo zetu. Nani mkuu wa mkoa amesema kwamba ni kama sadaka. Tunawashukuru sana, tunawapongezeni waliotoa katika madawati idara hiyo, hata Mwenyezi Mungu awazidishie.
Niko hapo kwa ajili ya zoezi moja ambayo ni adhimu la kupokea madawati ambayo yametolewa na Sota Mining Corporation. Kwa ujumla kwa kweli tunashukuru. Kwa upande wangu tumepokea madawati 20. Kwa hiyo ninaishukuru kampuni ya Sota kwa sababu imetuwezesha kwa namna moja au nyingine. Natumaini madawati haya yatatusaidia kwa ajili ya watoto.
Kuendelea kuboresha mahusiano hata kwa mwaka huu na miaka inayofuatia, kabla ya CSR yenyewe official kuanza.
Ombi lao bado liko pale pale, kilio chao kiko kwenye elimu na haswa kwa madawati ya watoto wa shule za msingi.
Na kwa upande wake mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya Sengerema Binur Shekidere amesema pesa zote za CSR zitaelekezwa kwenye madawati ili kuongeza ufanisi.
Lengo yetu na mpango wetu, kila hela ya CSR kuanzia hii tulioanza nayo na kuendelea, tumeielekeza kwenye ukwamuaji wa tatizo la madawati katika halmashauri yetu ya wilaya ya Sengerema.
Kampuni ya uchimbaji wa madini ya Sota Mining iliyopo katika hatua za mwisho ili kuanza rasmi imechangia shughuli mbalimbali za maendeleo katika wilaya Sengerema katika vijiji vya Ngoma, Sota, ujenzi wa sekondari Rubungo na utoaji wa madawati.